Amesema serikali inajitahidi kuzipatia nyenzo muhimu skuli zote ili wanafunzi waweze kufaulu vizuri katika masomo yao.
Ipata. Sasa wito wangu kwa wazazi au kwa zile kamati ambazo zinashughulikia watoto hawa ni kwamba wawe makini kuona kwamba wanawasimamia katika kufanya masomo yao, kwa sababu kilichoonekana ni kwamba watoto hawa ambao wanapata sapoti ya SOS ambao wako mitaani, ufaulu wao unakuwa ni mdogo zaidi kuliko wale watoto ambao wako ndani ya vijiji hivi vya SOS.
Naye mratibu wa mradi wa wanafunzi wa SOS Ivnes Baruti amesema lengo la mkutano huo ni kuwezesha wanafunzi kuepukana na changamoto zinazowakabili na kuongeza juhudi katika masomo yao.
Kwa kweli hii ndio imekuwa sababu kubwa ya kuweza kuitisha mkutano huu ili tuweze kujadili na kuweza kuona kwamba changamoto hii hima inaondoka kabisa au inapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wetu ambao wako katika skuli hizi ni wale watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu, sio magumu tu bali magumu zaidi. Tukijua kwamba watoto hawa wana changamoto nyingi zikiwemo za kisaikolojia, zikiwemo za malezi, lakini zikiwemo za kiuchumi, na ni watoto ambao wanahitaji zaidi kuona kwamba wanasimamiwa au wanaelekezwa ili waweze kufikia yale malengo yao ya kielimu.
Nao washiriki katika mkutano huo wamesema ni vyema serikali kufanya utafiti wa kuelimisha wazazi umuhimu wa elimu na kuwapunguzia kazi wanafunzi wanapokuwa nyumbani na kuweza kudurusu masomo yao.
Hili ni tatizo, ndio tukaona skuli za wenzetu private, wao mtoto hajui kusoma hawamtaki, anakwenda wapi? Anakuja mzigo huku kwa SMZ, na SMZ inabidi apelekwe tu kutokana na wingi wa wanafunzi. Hatuna pa kumweka watoto 150. Ukishalipitisha watoto 50, watoto 200 tutaweza darasa moja?
Hii haijazungumzwa, ila mimi nitaizungumza kwa sababu hii ni kero kubwa katika jamii. Changamoto hiyo ni swala la mapenzi. Watoto wanajihusisha sana na mapenzi skuli. Skuli nyingi au wanafunzi wengi wanajishughulisha na mapenzi, na hiyo inatokamana vipi? Hata kama mtoto yuko nasari anaulizwa mchumbako nani, anamtaja mchumbako fulani. Huko kwa majumbani tunazoeshana kupewa chumba.
Nikiripoti Zuhura Mgeni, ZBC.